Kimya chenye mshindo kiliendelea kugubika kijiji cha Mukalanya eneo la Lugari, kaunti ya Kakamega. Nyumba nyingi zikikosa wenyeji ambao sasa wanaendelea kutibiwa kufuatia shambulizi la hapo jana usiku lililotekelezwa na watu waliojihami kwa silaha.
Kutoka kwa nyumba tulitoka na nia kwenda kuokoa. Kwa ile hali ya kuokoa, tukadhania wenye walikuwa wamesimama kando kando kwa vikundi ni wale wenye wako na nia kuokoa mjamaa mwenye alikuwa anakanyakiwa chini. Nilipopita katikati yao hivi, nilishtukia tu rungu ya kwanza kwa bega, na wakaendelea kunirushia mawe, panga na shoka.
Walinivamia na kunipiga na kunipeleka kwa nyumba, kisha baadaye walinifunga mikono, wakanifunga miguu, wakanifunga mdomo na wakaitisha shilingi 100,000.
Inaaminika watu hao takriban 20 walivamia kijiji hiki saa 2 usiku na kuwashambulia wanakijiji kwa mapanga wakitoka nyumba moja hadi nyingine, na yeyote yule aliyejitokeza kuwasaidia waliokuwa wakivamiwa. Watu 16 waliopata majeraha ya kichwa na mikono wamelazwa katika hospitali ya Webuye, huku mtu mmoja akilazwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret.
Hii si kitendo ambaye inafurahisha hata kidogo.
Kulingana na afisa mkuu wa polisi eneo hili Justus Maina, visa hivi vinaonekana kuongezeka kila uchao.
These thugs are not from this area, could have come as far as the neighboring locations, but with the information we are getting, I assure the members of the public and within the Kiribati area and the Muharanya area, and the information we are going to get from them, tutasaidiana.
Sasa kidogo watu wanaingia kwa bedroom, wameanza kupika mzee. Leta pesa wewe mzee. Wewe leta pesa mzee. Wewe mzee leta pesa. Nikamwambia hata hana pesa. Wewe mama umejuaje? Umejuaje kama ana pesa? Sasa wewe ndio utakufa.
Watu hao wanasemekana kuiba mali yenye thamani isiyojulikana na kuwapora wenyeji hao. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.